MsaadaWaKisheria ni huduma ya usaidizi inayotolewa kwa watu ili kuwasaidia kuelewa haki zao za kisheria, kupata ushauri wa kisheria, uwakilishi mahakamani au msaada mwingine wowote wa kisheria. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haijalala katika kusaidia na kuhakikisha kuwa sambamba na Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria na taasisi mbalimbali zinazotoa msaada huo katika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Katika hafla ya kilele cha maadhimisho ya Wiki ya Msaada wa Kisheria Zanzibar, Julai 18, 2025, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amesema kuwepo kwa wakalimani katika msaada wa kisheria kunasaidia kwa watu wenye ulemavu wa uziwi.
Wa haki kwa wanaokuwa wananyimwa haki ni jambo la msingi sana. Kuna mambo mengi yanafanyika katika maeneo yetu, mazingira yetu, watu wanakoseshwa haki zao. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana, kwa kiasi kikubwa wametupunguzia migogoro na matatizo mbalimbali katika maeneo yetu mbalimbali katika wilaya zetu za Unguja na Pemba. Watu wa msaada wa sheria, asanteni sana na hongereni sana. Imani nao ni sehemu ya binadamu wenzetu, tunahitaji kuwasaidia sana, kuwasaidia wenzetu wale ambao kwa bahati mbaya wamepata ulemavu wa uziwi, si wanatoa msaada wa sheria. Tuwe tunaandalia program maalum katika skuli yetu ya sheria. Nadhani hili kama halijatekelezwa basi itekelezwa, nalikumbushia. Hawa wanahitaji kupatiwa mafunzo ambayo itaendana na kazi zao, na nyinyi ndio masuul masuala.
Miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika Wiki ya Msaada wa Kisheria umeweza kuwafikia watu 12,403 Zanzibar.
Kwa kusaidiana na watoaji wa msaada wa kisheria Unguja na Pemba, tuliweza kuwafikia wananchi wapatao 12,403, ambapo wanawake walikuwa ni 8,135 na wanaume walikuwa ni 2,268, ambapo walifikiwa kwa njia tofauti kwa kwenda katika sehemu mbalimbali ikiwemo mashule, lakini na vile vile madrasa, katika viwanja vya mpira, katika vituo vya polisi, lakini na kupitia shehia mbalimbali ikiwemo kuwafikia watu wenye ulemavu.
Je, ni njia gani itaweza kuwasaidia ukuaji wa utoaji wa msaada wa kisheria na vipi katika kumwezesha mwanamke katika mradi wa LSF wenye mpango wa kupanua upatikanaji wa haki kwa wananchi, hasa kwa wanawake, watoto na makundi yaliyo katika mazingira magumu?
LSF tunaendelea kuiboresha application yetu ya Haki Yangu app ambayo tuliwahi kuitumia, lakini sasa hivi ipo katika maboresho. Application hii ikija ikikamilika, tutakuja kuitolea mafunzo kwa watoa msaada wa kisheria. Ni application kama inavyotumika Bolt kule Dar es Salaam. Ukiingia kwenye simu yako una search tu ni mtoa huduma gani yupo karibu, basi unaweza ukapata msaada kwa uharaka. Kwa hiyo natekeleza mradi unaitwa Sauti ya Mwanamke ambao unafadhiliwa na EU kupitia Enabel, na mradi huu ndo ambao unaenda pia kuongeza nguvu.
Licha ya jitihada zinazofanywa na serikali kukuza utoaji wa msaada wa kisheria, lakini bado kuna changamoto chache zinazokwamisha kutoa msaada kwa haraka.
Moto ya ukosefu wa ofisi, ambapo hadi sasa ni taasisi mbili tu zenye ofisi katika majengo ya serikali. Nazo ni Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Wilaya ya Kusini SOPAU na Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Wilaya ya Kaskazini A NAPA. Kwa kipekee wasaidizi wa sheria tunawapongeza wakuu wa wilaya ya Kaskazini A na wilaya ya Kusini kwa moyo walioonyesha kwa taasisi za wasaidizi wa sheria hizi. Hivyo jumuiya ya wasaidizi wa sheria zilizobakia zinaomba kupatiwa ofisi ili kuepukana na gharama za kukodi na usumbufu wa hama hamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa msisitizo kabisa, sisi wasaidizi wa sheria pamoja na watoa huduma za msaada wa kisheria tunaomba serikali iharakishe upatikanaji wa mfuko maalum wa watoaji wa msaada wa kisheria ili kuwezesha huduma za msaada wa kisheria kuwa endelevu.
Hafla ya maadhimisho ya Wiki ya Msaada wa Kisheria Zanzibar iliyoanza Julai 14 na kilele chake leo Julai 18 iliyobeba kauli mbiu inayosema nafasi ya watoaji wa msaada wa kisheria katika kukuza na kulinda amani na utulivu Zanzibar. Hafla hiyo iliyoambatana na utoaji wa tuzo wa msaada wa kisheria katika sekta mbalimbali. Fatma Bernard, ASAM Online TV.